Wengi hawana mitambo, kwa hiyo hii inasababisha mitambo, kazi nyingi za barabara kuchelewa. Kwa hiyo unaweza ukampa mkataba TARURA, kumbe ana kazi TANROADS, na yeye ndiye hana mtambo, anategemea aende kukodi kwa mtu ambaye anafanya kazi mahali kwingine. Kwa hiyo kazi zetu nyingi zinachelewa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo utatuzi tunaendelea kuwashawishi wakandarasi wanunue mitambo, wenye uwezo wa kununua mitambo, na ambao tayari wako Njombe wenye mitambo pia tunawahamasisha ili waweze kuomba kazi mkoani Njombe badala ya kuomba huku na huku. Kwa hiyo tunawahakikishia kazi kwa sababu tuna uhakika wenye mitambo wakipata kazi wanamaliza hizo kazi ndani ya wakati. Changamoto pia ya kijiografia katika mkoa wa Njombe. Sehemu kubwa ya mkoa wa Njombe ina kipindi kirefu cha mvua. Kwa hiyo unakuta mvua zinapoanza kunyesha kazi hazifanyiki. Kwa hiyo zinasababisha pia kuchelewa kwa kazi. Hii utatuzi wake tunaanza manunuzi mapema kabla ya kipindi cha mvua. Lakini kwa mwaka huu tulianza mapema, tumeshindwa kuendelea na kusaini mikataba mingine kwa sababu hatujapata kibali cha kuendelea na kuisaini. Kwa hiyo bado tutakuwa affected na mvua. Kuharibika kwa barabara mapema kutokana na uzidishaji wa uzito. Unakuta magari mengine yanapita kwenye barabara zetu ambayo hayatakiwi kupita. Barabara zetu nyingi zimedesainiwa kwa tani 10. Lakini unakuta inapita gari na tani 20, tani 30. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa wasafirishaji wa mizigo mizito, wa mbao, magogo, namna ya kufuata sheria za nchi. Kwa hiyo kama wanafuata mbao ziko sehemu ambayo magari haya hayaruhusiwi kufika, basi watumie magari ambayo yanaweza akabeba zile mbao na kwenda kufaulisha. Uhaba wa maabara kwa ajili ya kupima ubora wa vifaa, kwa sababu mkoa mzima tunategemea maabara ya TANROADS Njombe, ambayo sasa wakati mwingine wao wanakuwa na kazi zao, sisi tunapopeleka kazi zetu mahali pale, priority ni lazima inakuwa kwenye kazi zao kwanza, wakishamaliza ndio waje kwenye kazi za kwenu. Lakini tuko kwenye mchakato wa kuanzisha maabara ya TARURA mkoa wa Njombe. Kwa hiyo hii itatusaidia kupunguza msongamano kwenye maabara ya TANROADS. Na mchakato uko mahali pazuri. Vifaa tumeshapata na sehemu ya kuweka tumeshapata, ila tunasubiri tu hii maabara iweze kusajiliwa. Pia kuna uhaba wa madini ya ujenzi, mfano mchanga, changarawe, kokoto vinapandisha sana gharama za ujenzi, kwa sababu mkoani hapa sehemu kubwa kama mchanga wanategemea waende Makambako. Kwa hiyo gharama za ujenzi zinazidi kuongezeka. TARURA inaendelea kupitia viwango vya bei za kazi za barabara kulingana na maeneo husika ili ziendane na hali halisi. Kwa sababu ni mpango maalum wa kuhakikisha barabara yote ya lami tunayoijenga tunaweka na taa za barabarani. Pia mafanikio mengine ni kuunganisha maeneo yaliyokuwa yafikiki kabisa kwa mtandao wa barabara wa TARURA, au kama sio TARURA, mtandao wa barabara aina yoyote ulikuwa hawafikiki, lakini kwa kipindi hiki barabara zilifunguliwa kwenye maeneo mengi ya mwambao wa Ziwa Nyasa kwa lengo la kuinua hali ya uchumi wa wananchi na kuwawezesha kusafirisha mazao yao kwa urahisi kufikia masoko. Pia kuna barabara ya Igagala wilayani Wanging'ombe na Lugenge upande wa Njombe mji ilijengwa, na daraja moja ambalo lilikuwa ni bottleneck lilijengwa pia. Kwa hiyo sasa hivi maeneo hayo hiyo barabara inapitika vizuri. Pia Wanging'ombe imeunganishwa na Makambako kwa kujengewa daraja katika barabara ya Muungano Utengule. Ujenzi wa barabara na madaraja matatu katika bonde la Unyanywi kufikia shule ya sekondari Unyanywi. Ujenzi wa barabara ya lami kutoka barabara kuu ya Makambako Songea kwenda ofisi ya mkuu wa mkoa na halmashauri ya mji.
Kufungua barabara ya kuunganisha kata ya Mfulika na Idamba, kufungua barabara ya Lunguya soko kuu, soko la mbao kwenda kituo cha afya Mtwango na kujengwa kilomita 0.8 kwa kiwango cha lami. Pia tumefungua barabara ya Ukomola Ipwani na ujenzi wa daraja moja katika barabara hiyo iliyounganisha Wang'ombe na Mbarali na ujenzi wa madaraja mawili katika barabara ya Utanziwa Imehe iliyokuwa haipitiki. Tumewezesha ajira na mzunguko wa fedha katika maeneo ya miradi kwa kuwapa kazi makundi maalum wanaoweza kutoa huduma za vibarua hasa wanawake na vijana. Mwaka 2024 2025 vikundi vinne vilipewa kazi za barabara, na mwaka huu 2025 2026 hadi Januari 26 kikundi kimoja kimeshapewa kazi. Kuwezesha huduma za kijamii kufikika kwa wakati kwenye vituo vya afya na zahanati, shule, masoko na viwanda na tulivyo navyo. Kwanza ni serikali kuu ambayo tuna fedha za tozo ya mafuta, tuna fedha za jimbo, tuna fedha za maombi maalum, fedha za matengenezo na fedha za maendeleo kutoka mfuko wa barabara. Hizi fedha za maombi maalum ni kama ikitokea kuna aidha halmashauri imekaa ikaona kwamba barabara fulani ya muhimu, inatuma maombi kupitia mkoani, mkoa kupitia RAS anaandika TAMISEMI, wizarani TAMISEMI wanapitia, wakiona kwamba maombi yale yanafaa kupatiwa pesa, wanatoa kibali cha fedha. Kwa hiyo ndio maombi maalum, lakini tozo, jimbo na matengenezo hizo zinakuwepo moja kwa moja kwenye bajeti. Pia tuna mamlaka za serikali za mitaa zinatakiwa kutoa 10% ya mapato yake kwa zile halmashauri ambazo zinazidi mapato ya kuanzia bilioni 5 kwenda juu. Kwa hiyo mpaka sasa ni halmashauri ya mji Njombe imeshafadhili baadhi ya barabara kwa kiwango cha lami baada ya kutoa ile 10% ya mapato. Pia tuna wadau wa maendeleo ambayo ni Benki ya Dunia na Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya wamefadhili baadhi ya barabara, mojawapo ikiwa ni ile ya kutoka Itulahumba kwenda Igwachanya, imefadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Barabara mpya zilizoidhinishwa na kusajiliwa. Mkoa uliwasilisha Wizara ya Ujenzi barabara mpya 160 zenye urefu wa jumla ya kilomita 557 na kwa ajili ya kusajiliwa na kupandishwa hadhi. Uhakiki ulifanywa na Wizara ya Ujenzi. Barabara zote 160 zilipita, lakini urefu kwa baadhi ya barabara ulipungua. Kwa hiyo badala ya kuwa 557 ilikuja 540. Hizi barabara hazijaingizwa kwenye mtandao wa TARURA mpaka sasa kwa sababu zinasubiri tangazo la serikali. Ikisha tangazwa kwenye gazeti la serikali ndio zitaingizwa kwenye mtandao wa TARURA ili ziweze kuhudumiwa na TARURA. Taarifa ya utekelezaji kwa kazi za barabara 24 25 na 25 26. Nitaanza na 24 25. Utekelezaji wa kazi za barabara kwa fedha za serikali kuu. Kwa mwaka wa fedha 24 24 25, jumla ya mikataba 67 ilisainiwa na kutekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 15.8. Jumla ya kilomita 647 zilitekelezwa kama ifuatavyo. Kilomita 7.45 zilijengwa kwa kiwango cha lami, kilomita 382.7 zilijengwa kwa kiwango cha changarawe na kilomita 257 zilichongwa matengenezo ya kawaida na matengenezo ya sehemu korofi. Pia Kulikuwa na ujenzi wa madaraja matatu, makaravati 232, drifti 5 na mita 7,700 za mitaro na uwekaji wa taa 121 za barabarani. Utekelezaji unaendelea. Taarifa ya utekelezaji kwa chanzo cha fedha za mfuko wa barabara. Mikataba 27 ilitekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 3.96. Jumla ya kilomita 323 ziliboreshwa. Kati ya hizo kilomita 127 zilifanyiwa matengenezo, kilomita 121 matengenezo ya sehemu korofi na kilomita 74.2 zilifanyiwa matengenezo ya muda maalum kwa kuweka changarawe. Pamoja na madaraja matatu yalijengwa, madaraja madogo box culvert 1, culvert 49, drift 1 na ujenzi wa mitaro. Miradi 21 imekamilika. Kati ya hiyo miradi